Wakristo wanaitwa kushiriki katika siasa, lakini wanapaswa kutunga sera zao wakiongozwa na mwangaza wa Injili kwa manufaa ya watu wote, na waoneshe ushuhuda wa imani kama mtu binafsi na kama taasisi kwa huduma ya ufanisi kwa watu wote, wakiweka kando maslahi yao binafsi. Tarehe 28 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Wenceslao wa Bohemia mfiadini. Wenceslao alizaliwa Bohemia nchini Chekoslovakia mwaka 907. Alizaliwa na baba Mkristo aliyekuwa mtawala wa Bohemia na mama yake Drahomira aliyekuwa mpagani aliyewachukia sana Wakristo. Lakini bibi yake Ludmila alimlea Wenceslao katika dini ya kweli. Baba yake alipokufa, mama yake alishika madaraka yake. Akachukua nafasi hiyo kufunga makanisa, kukataza Wakristo wasiabudu. Akawafukuza wamisionari kutoka Ujerumani na Wakristo wengi wakauawa kwa sababu ya kukataa kukana dini yao. Mnamo mwaka 922 watu wakasisitiza kupata mtawala mwingine. Ludmila bibi yake alimsisitiza Wenceslao kutawala mwenyewe nchi yote. Mwaka 925 Wenceslao akawa mtawala wa nchi yote. Akarudisha wamisionari kutoka Ujerumani na akafanya kila lililokuwa ndani ya uwezo wake kuwainua watu kiroho na kimaadili. Alikuwa baba wa mayatima, aliwatunza wagonjwa, aliwatembelea wafungwa waliofungwa gerezani, akawakomboa mateka na kuwafariji maskini. Mara kwa mara alibeba mwenyewe mzigo wa kuni mabegani na kuwapelekea wale waliokuwa wakiomba msaada. Kila siku alikesha kanisani hata wakati wa baridi kali. Kwa heshima ya sakramenti ya Ekaristi, alipanda mwenyewe ngano za kuoka hostia. Alikamua mwenyewe mizabibu na kutengeneza divai ya misa. Kaisari Otto wa kwanza alimpa Wenceslao cheo cha kuwa mtawala wa Bohemia. Lakini baadhi ya watu walipinga sera zake, hasa mama yake Drahomira na ndugu yake Boleslao. Drahomira mama yake alizidi kughadhabika kwa kuona mtoto wake akistawisha dini ya Kikristo. Boleslao aliona wivu Wenceslao alipopata mtoto wa kiume, akijua hawezi kurithi madaraka yake tena. Mama yake na ndugu yake walikula njama za kumuua Wenceslao. Walimwalika kwenye karamu, na wakati sherehe inaendelea, Wenceslao alikwenda kusali kanisani kama ilivyokuwa desturi yake kusali mbele ya Ekaristi Takatifu. Boleslao alimvizia kwa nyuma, akamkata kwa upanga, akamuua mlangoni mwa kanisa. Wenceslao akafa mwaka 935. Miujiza kadhaa imetendeka katika kaburi lake, na hivyo Wenceslao hakuchelewa kuitwa mfiadini. Alitangazwa pia kuwa mtakatifu msimamizi wa Bohemia. E Mtakatifu Wenceslao wa Bohemia mfiadini, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.